Ekeza, ekeza. Haya, tuangalie taarifa nyingine sasa. Ni kwamba shirikisho ama kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOCK imeandaa kongamano na mashirikisho nchini Kenya, mashirikisho yote ya michezo, katika juhudi ambazo zinaonekana kama wanajaribu kuyasukuma mashirikisho kuhakikisha kwamba wanaanza kulea vipaji ama wachezaji wakiwa wachanga. Hii itasaidiaje katika mashindano yajayo mwaka 2033, 32 kunradhi, katika mashindano ya Olimpiki Kenya itakuwa na nafasi kubwa sana iwapo tutalea vipaji leo ambao watakuwa katika ile system ya kuwalea wachezaji kufikia mwaka 2033 tutakuwa na wachezaji ambao wameshiriki mashindano mengi na wana uwezo kuisaidia Kenya kushinda medali. Rais wa shirikisho hilo, rais wa kamati ya Olimpiki nchini Kenya ama kunradhi, katibu wa shirikisho la michezo ama kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOCK amesema kwamba Kenya ina nafasi ya kufanya vyema na amezungumzia kinachohitajika kufanyika ili kuboresha viwango vya mchezo nchini Kenya.
We are happy that the conversation about our sports is increasing across a lot of spheres, and we are impressed that the leadership in the Ministry of Sports has taken a leading position in terms of Talanta Hela, and the federations and the technical experts in terms of youth development have come to see so that we can see what can we be able to do, how can we be able to do it, to prepare our youngsters so that we have a new generation.
We have already started talent identification and working on 50 youths for the Youth Olympics, which is coming first time in Africa in Ghana, in Senegal, 2026, Dakar. So it's very timely. It's about resources and about getting the right aspect. Each federation has its own unique challenges, and we have own because of limitations on the ranges and of course getting the necessary approvals.